Madhara yake sitaambiwa hapo kuna madhara yoyote. Nitaambiwa kwanza it's okay, inaweka akili yako sawa, inakuokoa na magonjwa. Si ndio hivyo? Una save hela. Sio hapo? Eh. Kwa utamu gani utaupata hata kwa sabuni, si ndio hivyo? Ile kitu bana inaenda inaharibu hii software hapa. Ndio maana kuna watu wengine mpaka ofisini wanafanya ule mchezo. Kuna watu wengine hadi na wake zao wanashikwa wanafanya mchezo bafuni. Na ndio maana most of the time ask anyone, watakwambia it's okay, lakini after a period of time unaanza kujisikia vibaya. Kuna feedback fulani inakuja kwamba you are a miserable person. You get it. Yaani hata kama sio all the time, lakini kuna siku utaona kwamba unataka kuacha hii kitu, lakini there is no way. Nafsi yako inagoma. Yaani unaona kabisa wewe unagoma. Yeah. Sasa nakwambia kitu kimoja. This is very far kidogo. Lakini sasa unajua kwa nini hata Western wana promote hichi kitu? The other side, wale watu wa West. So wanasema ni kitu cha kawaida tu. Wana promote it's okay. You want to, unataka kufanya mambo, do it. You want to gamble, unataka ku bet, bet tu, it's okay. Hakuna problem yoyote. Bet tu kwa staarabu kidogo, eh? Si ndio hivyo? Nakwambia hichi kitu kikienda kuharibu hii software hapa, maana yake unakuwa docile. Unajua maana neno docile? Docile maana yake ni mtu fulani ambaye yuko tayari kupokea chochote. You don't question things so much. Wakipitisha agenda yao, you just say yes. Kwa sababu gani? You have lost the most important part of yourself, will, ilipokaa pale. Na nimesema spirit ndio gateway, nani soul ndio gateway, ndio gate, yani kati ya spirit ambayo is God himself, nafsi ile nani roho ndio Mungu mwenyewe, na Mungu akampulizia binadamu, binadamu akawa kiumbe Kiumbe hai.
Hai.
That's God himself. Kwa hiyo information zinazotoka kule chini kwenye spirit kuja huku ziwe animated kwenye mwili hazipiti. Kwa hiyo maana yake whatever God created you to do, you can't do it. Na ndio maana na nikisema Mungu hapa na refer kama neno ambalo tunaweza tukalielewa mimi na wewe. Lakini ni kitu ambacho watu wengi miaka mingi ya nyuma walikuwa wanajaribu kuelewa ni nini, ndio wakaja kukiterm kama God. Lakini it's very big, it's broad, it's not a man somewhere in the sky. Kwa hiyo sasa tunataka tuishi maisha ambayo we are here to do, si ndio hivyo? Kwa nini sasa tusijadili one of the things ambavyo vinaweza kufanya uka disrupt your own soul? Pamoja na kwamba kuna hivyo vitu tumeviongea sasa hivi, lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukufanya ukaharibu nafsi yako is that number 2, the media. Be very careful with what you are consuming. Kwa sababu mwili nani chakula sio una nani kinajenga mwili, si ndio hivyo? Pia hata content unazo consume zinakujenga vile vile in your soul. Yes, sasa kwenye media kuna wana agenda zao nne, yani destruction, diseases, disaster and death. Naambia hakuna habari inauza kama hivyo vitu. Habari za desperation, watu sijui 800 wamefunikwa na kifusi. Si ndio hivyo? Baba mmoja miaka 20 ameua watu sijui 20 wa familia moja. Si ndio hivyo? It gets your attention. What's going on? Si ndio hivyo? Ehe. Au disaster sijui matope sijui ameenda kule, na wakitaka kufanya ili usome we have to dramatize things, eh? Watu mia ngapi sijui wamefunikwa na nini hadi waziri ameenda. It's playing with your software, your soul. Haya. Leo kwenye hizi PowerPoint mtaona kuna kitu fulani hapo mbele hapo.
Kitatusaidia kujua yani. Sasa okay, kila mimi mwenyewe na consume media, si ndio hivyo? I move around like you guys. Kila tupo sawa. Sasa how do I know kama nina defective soul, si ndio hivyo? Pamoja na dogo nani Mr. Goodman aliuliza hivi kwa masuala ya gundu la mikosi na baraka yapo mitaa gani kwenye hivyo vitu vitatu? Si ndio hivyo? Yani, don't take it personal today, sawa? Msichukulie personal. Changing anything. Ukibomoa empire yoyote kutoka nje inasimama tena. Ukibomoa kutoka ndani haisimami tena. Ndivyo? Ehe. Kwa hiyo ukiwa unabadilisha sana maisha yako nje, unafikiria tena you are using your own mind to change your own mind. Unabadilisha vitu vya nje, hutaki kubadilisha ndani, huwezi kubadilika. Kwa hiyo tunaanzia ndani. Sio? So. Haya. Unaona hiyo slide? Hizo ni some of the consequences ambazo nime yani kidogo ziko politically okay. Ni some of the consequences. Na unaona kabisa kuna nyingine nimeziwekea color coding pale, sio?
Mm.
Depression ina blue, hiyo nyingine ina rangi fulani, sijui rangi gani ile?
Depression in a purple, not believing oneself in a blue, struggling in a green.
Mungu wangu. Struggling to focus, kuna not believing yourself, kuna depression, kuna violence, alafu kuna chaotic. Nimeanza na chaotic pale kwa sababu watu wengi ambao wana defective soul wako chaotic, wana TikTok brain. Unafahamu TikTok brain? Hmm? TikTok brain maana yake aka video king king, si ndio? Angalia vizuri. Most of the people have TikTok brain. Yaani hawezi kukaa kwenye mada moja, akaongelea mada moja ikaisha. Ehe, kwa hiyo toa ripoti yako. Haya, kasema hizo ripoti. Haya, nikamwambia hapo. Yaani kutoka kama sasa siku nyingine tukutana na mtu mwingine. Yaani hawezi tulia kwenye video moja. Mpe video moja yenye masaa 2, mwambie angalia video mpaka mwisho, uone anavyo struggle. Chaotic. Chaotic people hawezi tuma message moja WhatsApp. They'll send you five. Hawezi tulia sehemu moja aka compose ideas in a single text. Nataka nikwambie Enoki, umechelewa kufika. Ile document zangu hujanitumia. Naomba ufike mapema ofisini uniletee doki. Ah, mama. Enoki, uko wapi? Yaani you can't chill. Yaani huwezi chill. Kwa sababu you have a chaotic soul. Yaani you are chaotic, you have a chaotic mind. Defective soul. Believe me, nenda kakaa na watu ambao kidogo they are old. Angalia ile composure. Yaani they are cool, si ndio hivyo? Yeah. Sasa ukitaka kujua kama uko chaotic, nenda kakae na mtu ambaye ana composure, uone unavyohangaika. Mama kungushe kichwa, basi tutamaliza baadaye, si yule. Ah, nataka kuendelea kuongea, nataka mkatishe amalize, meeting iishe. Chaos. Violence, yaani kidogo tu you are always looking for violence. I don't want peace. I want problems. Always. Mama, alafu pia chaos. Defective soul itakuletea depression. Believe me, I've dealt with this for more than 5 years. Basi. Ina streamline, ina sababu nyingi. Nyingi sana. Lakini one of them, it is defective